Hi guys, welcome again. Hapa kama kawa ni Mr. Aizo. Tena leo nimekuja kukuletea habari ama ripoti ambayo tunajua Kenya yetu tulimpoteza kiongozi ambaye ataishi kukumbukwa na wengi, our former president Mwai Kibaki. Na siku ya leo ilikuwa ni siku yake ya kupelekwa pale hivyo kwa bunge ili viongozi pamoja na wananchi wa Kenya wakaweza kuona mwili wake na kumupa heshima zake za mwisho akimwambia kwa heri. Na tumeona vizuri kabisa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto pamoja na viongozi wengi wamejitokeza tu kwa uzuri kabisa, wakaenda pale hivyo bunge kutazama mwili wake rais mstaafu ama the former president ambaye ni Mwai Kibaki. Na kama vile tuliona ni ati our president Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kumwaga machozi alipoona mwili ya mwenda zake our former president Mwai Kibaki, na pia kulikuwa na huzuni mwingi. Ungemwona deputy president pia alikuwa na huzuni mwingi zaidi kwenye uso wake. Yani imekuwa ni mambo tofauti ukitazama wakati huu wa Mwai Kibaki na wakati ya the retired president Moi, imekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu ni kama hii kifo ya mwenda zake Mwai Kibaki imewagonga watu wengi pamoja na Wakenya wengi, kwa sababu ninaona kwa uzuri kabisa ama nazidi kutazama, naona watu wameshikwa na huzuni ambayo hata sijui tunaweza sema nini. Na basi tukaona Rais Uhuru Kenyatta ndiye aliyekuwa wa kwanza kuingia mahali pale pamoja na mke wake Margaret Kenyatta, na akaweza kutazama mwili wa mwenda zake Mwai Kibaki. Kisha baadaye ikafuata naibu wa rais William Ruto, na pia tukaweza kuona kwamba naye pia aliingia mahali pale na akaweza kuona mwili ya mwenda zake mzee Mwai Kibaki ambaye atakuwa ama ataishi kukumbukwa na wengi kwa sababu ya maendeleo ambayo mzee huyo alifanya. Usije ukasahau kwamba mzee huyo atakumbukwa na mambo mengi kama vile alileta elimu ya bure mashinani, stima zikawekwa, akaunda barabara. Ukitazama kama barabara kubwa ya Super Highway, mzee Mwai Kibaki ndiye aliyeweza kuunda barabara ile na pia akafanya maendeleo kadha wa kadha. Kwa hivyo itakuwa ni huzuni kwa Wakenya wengi, lakini tunajua kwamba ni Mungu hupeana pia ni Mungu hurudia, na our president ama our former president Mwai Kibaki tutaishi kumkumbuka kwa wema wake tu, mzee ambaye alikuwa na amani, mzee hakuwa na mambo mengi na kisha